Mtazamaji, kabla sijatoka ndani ya studio, tupitie taarifa nyingine hii kuhusiana na masuala ya bajeti na serikali iko radhi kuhakikisha matumizi mwafaka ya mali ya umma. Akihutubia wanahabari punde tu baada ya kuwasilisha bajeti ya mwaka huu bungeni, waziri wa fedha John Mbadi alisema wizara ya fedha imefanya mabadiliko ya sera yanayonuiwa kukomesha ubadhirifu wa fedha za umma, ikiwemo matumizi ya mifumo ya kidijitali ili kuimarisha utoaji huduma na uwazi.
Apart from the normal prescription of what should be spoken to or should be submitted, which is the expenditure estimates and revenue estimates, I also went ahead to pronounce myself to various policy changes that are likely to be put in place to help in improvement of not only our financial management system, but also to spur economic growth. If you listen to me clearly, this speech was heavy on reforms, and this is not for nothing. People of Kenya have been saying we are collecting enough taxes, we are collecting enough revenue, but how it is applied is a question. And we have proposed a raft of amendments, a raft of policy proposals, which would then radically change the management of public resources.